Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni matumaini yangu mtazamaji unayezidi kutufuatilia katika kipindi cha lesoni juma hili huu mzima wa afya na unazidi kuyashuhudia mibaraka ya Mungu katika mwendelezo wa juma hili. Tunaendelea na lesoni yetu ya juma hili ikiwa ni somo la 7 lenye kichwa cha somo kinachosema fadhili zako zinafika mbinguni. Labda kwa uchache nikukumbushe tu siku ya Jumanne, siku ya Jumatatu, Jumapili pamoja na utangulizi tulijifunza vitu gani? Katika utangulizi tulijifunza maana halisi ya fadhili na tukagundua fadhili ni huruma za Mungu juu yetu. Lakini pia tulikuwa na siku ya Jumapili inasema fadhili zake ni za milele. Tukagundua kwamba wema wa Mungu, huruma zake kwetu ni milele na milele. Lakini pia siku ya Jumatatu tuliona kichwa cha somo kinachosema uniumbie moyo safi. Tulijifunza Zaburi ya 51 ambayo kwa namna ya kipekee ilikuwa ni mbaraka mkubwa. Ilikuwa ni Zaburi ya Daudi ambapo alikuwa akiomboleza kwa Mungu na kumwomba kwamba amsihi apate kumuumbia moyo safi. Siku ya Jumatatu tulikuwa na kichwa cha somo kinasema Bwana kama wewe ungehesabu maovu. Bwana kama wewe ungehesabu maovu. Katika siku ya Jumatatu pia tulizidi kumuona Daudi ikiwa ni Zaburi ya 130 katika namna ambayo ilitufariji kana kwamba Mungu hahesabu maovu yetu, tunapotubu anakuwa ameyasahau na kuanza upya. Ni lesoni ya ile ile yenye mjumuiko wa kichwa cha somo, sasa sijui na hichi ni kichwa cha somo, lesoni inayoitwa Zaburi. Kwa namna ya kipekee imekuwa ni lesoni ambayo imeleta badiliko kwa dhana nzima ya Zaburi. Hapo mwanzo pengine tulihisi Zaburi ni kitabu tu cha kawaida chenye baadhi ya nyimbo na mashairi, lakini ukweli ni kwamba ni kitabu ambacho kinaeleza uhalisia wa maisha ya mwanadamu na kinaeleza uhusiano wa moja kwa moja kati ya mtu pamoja na Mungu wake. Basi tunakwenda katika somo la Jumatano, ikiwa ni siku ya Jumatano. Nizidi kukaribisha uzidi kutufuatilia katika kipindi hiki cha lesoni juma hili. Kichwa cha somo cha Jumatano kinasema sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye fadhili. Sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye fadhili. Nikumbushe kwamba katika screen kuna namba zinapita hapo. Hizo namba utatuma ujumbe, mchango wako, lakini pia kama una swali katika somo lolote. Lakini pia ni kipindi ambacho kinakujia kupitia YouTube channel ya SakinaSDAChurch. Bila kupoteza muda, nadhani tufungue kwa ombi kipindi chetu. Edwin, karibu tupatie ombi.
Tuombe. Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kulisifu na kushukuru jina lako kwa kuwa umekuwa mwema kwetu siku nzima, umetulinda, umetuongoza na hatimaye umetufikisha katika kipindi kizuri, jina lako pate kutukuzwa. Sasa tunahitaji kujifunza sisi pamoja na wasikilizaji neno lako. Tunakusihi ukakae katikati yetu, tuongoze, tufundishe na tueleweshe kile ambacho tunapaswa kuweza kukielewa na kuweza kufanyia kazi, ni katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amina.
Amen. Asante sana. Mpenzi mtazamaji, karibu ukapate kujifunza pamoja nasi somo la juma hili ikiwa ni siku ya Jumatano. Kama nilivyokwisha kuambia, kichwa cha somo kinasema sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye fadhili. Katika somo hili tuna zaburi mbili ambazo ni elekezi. Tuna Zaburi ya 113 na Zaburi ya 123. Labda kwa kuanza ni kusomea Zaburi mojawapo ya 123. Anasema, nimekuinulia macho yangu wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Uturehemu, e Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau, nafsi zetu zimeshiba mzaha na wenye raha, na dharau ya wenye kiburi. Ilikuwa ni katika tu utangulizi wa siku ya Jumatano. Hiyo ni Zaburi mojawapo elekezi, ikiwa ni Zaburi ya 123. Tunapokwenda kuanza somo letu, ni mkaribishe Brian akapate kutuambia machache katika siku ya Jumatatu. Karibu sana, tujifunze pamoja.
Asante ndugu mwenyekiti, na asante hata kwa utangulizi ambao umeweza kutupa wiki nzima, lakini pia jinsi tutaweza kuelewa somo la Zaburi. Somo la wiki hii kama tulivyoliona, najaribu kuzungumzia fadhili za Bwana ambazo anasema zimefika mbinguni. Na tunapoingia katika somo la Jumatano, na kichwa cha somo kama ulivyosema, sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye fadhili. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukaviangalia. Kwa nini anamuita Mungu mtukufu? Anajaribu kuangalia utukufu ambaye Mungu anao. Natamani tupitie baadhi ya mafungu katika Zaburi ya 113 ili tuweze kuelewa somo hili. Tukianza fungu la kwanza anasema, haleluya, enyi watumishi wa Bwana, sifuni, lisifuni jina la Bwana.
Jina la Bwana na lihimidiwe tangu leo na hata milele. Toka mawio ya jua hata machweo yake, jina la Bwana na husifiwa. Anajaribu kuelezea kwa upana Bwana asifiwe, lakini anajaribu kuelezea kwamba sio sasa hivi tu na hata milele. Lakini anaenda mbali zaidi kwamba anasema tokea mawio ya jua hata machweo yake, kwamba ni dunia nzima inatakiwa imsifu Bwana, ukiendelea fungu la 4. Lakini anajaribu kujiuliza swali katika fungu la 5 kwamba ni nani aliye mfano wa Bwana Mungu wetu aketie juu? Na ukija huku chini anajaribu kuelezea sababu ambazo huenda zikawa sehemu ya kumsifu Mungu. Anasema uweka nyumbani mwanamke aliyetasa awe mama na ya watoto mwenye furaha. Lakini pia anasema humuinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani. Anajaribu kuonyesha baadhi ya sehemu ambazo Mungu anaonekana kuwa mwenye fadhili. Kumbuka tukiangalia neno fadhili linakuwa na maana zaidi ya moja. Inaweza likawa linazungumzia huruma za Mungu, lakini pia linaweza likawa linazungumzia hisani ya Mungu. Haya yote anajaribu kuzungumzia kwamba huyu Bwana ambaye tunasema asifiwe, sio kwamba tunamsifu tu bila sababu. Hapana, kuna vitu ambavyo kila mtu kwa binafsi anaweza akatoa kwamba ni sababu ya kumsifu Mungu. Kitu ambacho pia tunataka tukumbuke kwamba tunapokuwa tunamsifu Mungu itatusaidia kukumbuka kile ambacho amezidi kutufanyia katika maisha yetu. Somo la wiki hii nadhani linajaribu kuelezea tu, sio kwamba tutafakari kwamba fadhila za Bwana tu kwa ujumla, lakini hebu tujiulize hata sisi wenyewe, je, tunayo sehemu katika maisha yetu ambayo tunazitambua hizo fadhila za Bwana? Na kama tunazo hizo sehemu ambazo tunatambua, je, tunakumbuka kumsifu Bwana kwa yale ambayo ametutendea?
Yeah. Asante sana ndugu mchangiaji. Ametukumbusha kitu cha msingi sana kwamba unapomwelezea huyu Mungu mtukufu na mwenye fadhila, kwa namna moja au nyingine anakuwa amekugusa katika nyanja yoyote katika maisha yako. Kwa ametukumbusha namna gani ambavyo tupate nafasi ya kurejea na kutambua uwepo wake katika maisha yetu. Tukumbuka tu kisa cha msalabani, kisa cha Kristo, nadhani ni sehemu tosha ya umuhimu wa kumrudishia Mungu utukufu na shukrani. Ilikuwa ni katika utangulizi wa siku ya Jumatano. Edwin, nadhani pia una machache ya kutuambia katika siku ya Jumatano. Karibu.
Asante sana. Katika hii siku ya Jumatano, mwandishi anajaribu kutuonyesha kwanza, anataja sifa za Mungu. Sifa za Mungu. Unajua lesoni ya Jumatano inasema sifa kwa Mungu mtukufu. Sasa Zaburi ya 113 inaonyesha huyu sifa za huyu Mungu mtukufu ambaye anaongelewa na katika kitabu cha Zaburi ukoje. Kwa hiyo inaanza kwa kuonyesha jinsi alivyo na mamlaka. Inaonyesha pia wapi anaketi. Na kwa hiyo inajaribu kuchambua na kuonyesha kwa ukaribu zaidi, kuonyesha kwamba huyu ambaye anastahili sifa, huyu Mungu ambaye ni mtukufu na huyu Mungu ambaye mwenye huruma, kwa sababu fadhili ni kama vile huruma. Huyu mwenye huruma anaishi wapi? Je, ana utofauti gani na watu wengine? Mwandishi anajaribu kuonyesha kwamba ana utofauti mkubwa. Ndiye huyu ambaye anajali mahitaji ya watu. Mfano katika hilo fungu tulilolisoma, anakuambia anapomuinua mnyonge. Unajua kuna fika katika maisha fulani unaweza ukaona kwamba mtu ambaye katika hali ya kukata tamaa na hana msaada mtu mwingine, akaja kushangaa amepataje msaada. Ni Mungu huyo ambaye mwenye huruma, ambaye anaweza kumtoa mtu katika hatua ya kukata tamaa na kumrejesha katika hali ambayo ni nzuri. Na ndio maana hata Biblia inashauri sana kwamba tumaini letu tusiliweke kwa mtu mwingine, lazima tuweke kwa huyu Mungu mtukufu ambaye ana uwezo wa kuweza kubadilisha nia zetu, ana uwezo wa kuweza kutufanya sisi ambao tumekata tamaa tuweze kutoka katika hali ya kukata tamaa tuende katika hali njema. Sasa katika ile lesoni bado mwandishi anajaribu kutuonyesha kwamba utunzaji wa Mungu wa viumbe vyake umeendelea kuwa dhahiri pamoja na changamoto ambayo watu wanapitia, pamoja na umbali. Pia ameongea kitu cha umbali katika somo hili la Jumatano, kwa pamoja na kwamba Mungu yuko mbali, hiyo haijawahi kumzuia Mungu kuwa mahali popote. Kwa hiyo ndio maana unaweza kuona Mungu yuko mbinguni, lakini fadhili zake zinapenyeza hadi mbali. Unaweza ukajikuta kwamba mtu yuko Marekani, fadhili zake zinapenyeza kule. Mtu aliyoko Tanzania, fadhili za Mungu zinaambatana naye. Hiyo inaonyesha kwamba ni sifa tu pekee alionayo Mungu ya kuwa mahali pote na kuwa mtukufu. Tunaweza kuona katika dunia yetu imetokea kwamba watu wanaitwa watukufu, wanasema mtakatifu fulani, lakini kiuhalisia hawana sifa kama ya Mungu na hawana utukufu wowote. Mfano, chukulia kitu kizuri kingine, kitu kingine ambacho huwa kinanichekesha pale mahakamani wanaita mahakama tukufu au bunge tukufu, lakini ukiangalia kiuhalisia ndipo sehemu ambapo unaona hata upuuzi na ujinga mwingi unafanyika. Kwa hiyo hapa lesoni inajaribu kuonyesha kwamba Mamlaka ya Mungu ambaye ameendelea kuwa mtukufu, kushikilia sifa yake ya usafi katika vizazi vyote. Hicho ndio ambacho nimekipata katika hii siku ya Jumatano.
Asante sana ndugu Edwin. Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha lesoni juma hili, ikiwa ni somo la 5, lakini pia chini ya somo kuu ambalo ni la 7 linasema fadhili zako zinafika mbinguni, huruma zako zinafika mbinguni, huruma zako, wema wako, neema, lakini pia tulijifunza sehemu ya upendo wako unafika sehemu ambazo ni mbali zaidi. Tunaposema mbinguni tunazungumzia umbali au tunazungumzia namna ambayo kitu hakina upeo, hakina mipaka. Ya, nadhani ndio itakuwa ni Kiswahili sanifu. Jumatano, sifa kwa Mungu mtukufu na mwenye fadhili. Kama ambavyo umekwisha kuwasikiliza waliochangia, basi ilikuwa ni katika siku ya Jumatano kwamba Mungu ni mtukufu na ni mwenye fadhili. Mungu ni mkuu, wema wake, ukuu wake unazidi kitu chochote, yani unazidi kila kitu, maana yeye ni mtawala na ni mmiliki wa kila kitu. Karibu tena katika somo ambalo litafuata ni siku ya Alhamisi.
Labda kabla hujamaliza mwenyekiti, kuna kitu kingine ambacho pia nimekifikiria kwamba unajua hizi fadhili za Mungu ameweza kudhihirisha kwa wanadamu hasa hata pia kupitia kwa mwana wake Yesu Kristo. Ina maana kitendo cha kumtoa Mungu, yani Mungu kujitoa kuja kuleta wokovu kwa mwanadamu, ni njia mojawapo aliyoitumia pia kuonyesha jinsi gani ambapo ni Mungu mwenye huruma, Mungu mwenye fadhili, Mungu anayejali. Pamoja na utukufu akaacha yote, akaamua kujihusisha. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo kwamba Mungu pamoja na utukufu wake anaweza kujihusisha na hata na wanadamu ambao walikuwa wamemwasi. Kwa hiyo nimekiona hicho kwamba kupitia Yesu Kristo huduma aliyoitoa pia imeweza kudhihirisha na kufunua huruma za Mungu kwa huyo mwanadamu aliyeasi.
Yeah, asante sana ndugu Edwin. Nadhani mpenzi mtazamaji ni kuache na hili kwamba chakula cha Mungu siku zote huwa ni sifa. Kwa hiyo natamani ungepata muda ukatenga wa kutafakari ukuu wa Mungu katika maisha yako, ndipo ambapo utarudisha sifa ambazo zinastahili. Ulikuwa pamoja nasi katika kipindi cha lesoni juma hili, ikiwa ni siku ya Jumatano. Nikukaribishe tena katika siku ya kesho ambayo ni Alhamisi, kichwa cha somo kikiwa kinasema wala usizisahau fadhili zake zote. Wala usizisahau fadhili zake zote. Tupate kuomba tufunge kipindi cha siku ya leo. Brian, tupatie ombi.
Tuombe. Haleluya, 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 mfalme wa mbinguni, nakushukuru kwa ajili ya somo hili. Asante hata kwa fadhila ambazo umetupa. Tunarudisha sifa na utukufu tukitambua kwamba wema wako upo katika maisha yetu. Tunapoaga katika kipindi hiki, katukutanishe siku ya kesho kwa ajili ya somo linalofuata. Ambayo machache kwa jina la Yesu Kristo. Amina.